Nimekuja nikashindwa nguruwe zangu hazina maji. Kwanza zile zangu kwanza hizo kwanza zile hazijadungwa mpaka shindano.
Unajua maji hakuna, maji ijakuja.
Hakuna maji. Sasa mimi ndio nakuja hapa. Mimi uniulize. Nimekuja nikwambia mimi nilikuoa kama bibi yangu, ni kweli. Mimi sijakuoa ati uniambiange vitu zangu ati hazina maji na hazina ati majani. Kwa nini?
Ni kama hakuna maji inatoa.
Ati unatoa wapi?
Eh.
Si unaenda huo kisima ama unaenda unanunua?
Na mbona wewe usiende kwa hiyo kisima unionyeshe kwenye nachota?
Hii pesa na kwa hii pesa na unaniambianga ati umefua, unaza sabuni. Una expect ati hii kazi yangu ni mimi nalipangwa 500. Fare ni 200. Kwenda na kurudi chakula. 300 300 na kishanga imekuja mpaka hapa.
Na kuti umekunywa pesa umekosa wapi?
Sasa hebu niangalie. Sasa nimetoka hata sijabadilika.
Umekunywa, nanuka pombe, umetoa wapi pesa yenye umekunywa?
Hey, ati nimekunywa.
Eh.
Nimekunywa wapi?
Umekunywa unanuka pombe.
Ati nimekunywa ati nanuka pombe.
Eh, pesa umetoa wapi yenye umekunywa?
Mimi kitu ya kwanza.
Huku nipea ya kuchota maji, huku nipea hata ya kuendea majani nikikosa nitume mtu.
Ati sikupatia pesa.
Eh.
Unajua shida ni nini? Eh? Shida nyinyi wanawake wenye tunakaa huku nyumbani. Shida yenu ya kwanza ni mnajipenda sana.
Mpaka ujipende, kwani wewe unajidharau?
Kama nyinyi unaniambianga ati uko na chama. Hii chama iko kweli chama kweli wewe kurangi. Saa yote ni una ati chama ndio wa chama.
Itafikia wakati wa kukula chama.
Wewe kazi yenu ni kuchukua do, kuwekesha. Mimi kazi hapa ni kukonda. Sina ona vile nakaa.
Unakonda na umenona, unaongezea pombe juu yake.
Ati nimenona. Pombe si issue. Pombe ni stress ya kwangu nyumbani.
Eh, na ukienda kwa kanisa ndio stress inaishanga, si pombe na maisha stress.
Lazima mke wangu. Eh? Sasa mimi nimekuja kwa nyumba. Nikiingia, eh? Kitu ya kwanza nikiingia naambia ni juu nanukisha viatu. Kwa nanukishanga viatu juu ya nini?
Juu ya kukosa maji, hujaniachia pesa ya kuchota maji.
Hey, ati kuosha maji.
Eh.
Kama wewe mwenyewe ukitoka ukienda church unanukisha tu marashi. Hii pesa unatoa ngapi?
Eh.
Si ni yangu.
Hiyo si yako. Sasa mimi naenda kibarua.
Hii pesa ni yangu.
Uongo.
Eh?
Hiyo si yako.
Kwani wewe mwenyewe ukitoka hapo unaniambia una chama, nakojanga so tatu. Unaniambia nimekuachia so mbili. Nikikuja nikilewa, unanipora kama nimelala. Hii pesa unapelekanga wapi?
Mlevi lazima aporwe. Kwa nini usiporwe?
Pesa yangu ni ukele kwa meza hivi. Kama venye ugali unapikanga unaekelea kwa meza tunakula. Sasa kwa mimi kwa nyumba yangu ni mimi ndio makosa.
Sasa hiyo 500 inatosha nini? Nitoe ya 300 ya chama. Chakula ndio unataka nguruwe kunywa maji. Unataka ikule mauti. Na hakuna mauti kwenye nachunia. Kwani unaenda kutoa wapi mauti?
Na tukakosa hizi nguruwe. Na hizi nguruwe zinasaidiangaje? Huyu mtoto wetu akifukuzwa nakwambia uza moja. Sasa una expect tutu wapi do?
Sasa wewe nisaidie kuchunia.
Tukuchunia. Sasa leo nakumaanishaje? Bafanya hivi. Wacha nibaki kwa nyumba, uenda kazi, nitakuwa ni vitu zangu basi. Uniangalili shindano na kutumia doa shindano. Au hizi nguruwe udungishi mpaka shindano.
Kama hakuna huyo mtu wa shindano nitoe wapi?
Ati hakuna mtu wa shindano. Pesa na kuachia, pesa zako za kukula, pesa watoto.
Ungemtafuta umlete akuje atungishe shindano, acha kuongea.
Asubuhi nikitoka, mtoto kwanza namkanga na baba, unaenda aje? Nibaie KDF, naacha tu, ni ukweli. Anaendanga asubuhi. Kiniambia lazima baba ukienda lazima naweka that bob, lazima mbao moja mbili za KDF ni zake. Eh? Ukiniambia so obu ona vena kwa umenichukia. Eh? Mimi nang'ang'ana hali ya watoto wangu na hii maisha ngumu. Wewe unaniambia kazi yangu tu ni pombe.
Si huwa namununulia.
Eh?
Eh.
Ndio uko na nani? Sasa umeniambia unaenda wapi? Ati chama, ati masaa umechelewa. Kwa hiyo mimi napoteza muda wangu kukuja kukaa na wewe tuongee.
Si ndio?
Sasa unaniambiaje ati masaa yako imefika kwenda chama? Sawa, basi enda chama zako basi.
Mimi naenda chama, acha nipeleke huyu mtoto kama atalala alafu niende chama.
Acha mimi niangalie nguruwe zangu. Eh? Ndungisha dawa hii ya minyoo. Wenda chama zako wewe. Acha mimi nibakie tu hapa.
Sawa.
Eh, nikiangalia juu niganda dunga. Ama niziuze zote?
Sasa niingia hapa kwa nyumba? Hapana.
Niziuze. Utaishi hivi kwa hii nyumba, unasikia? Eh. Mashiko umenizoea kwanza. Hizi nguruwe zangu wapi? Moja meno zinameza meno. Hii ingine inanyonya mama yake. Inakata matiti ya hii mama yake. Hizi nguruwe zangu juu nitafanyia nini? Stress kwa nyumba, shida nini? Eh? Hii ingine ona venye kona njaa. Asa mimi ati mimi napenda kukunywa.
Sasa na wewe.
Mimi sipendi kukunywa.
Acha mimi niende chama narudi.
Sawa.
Na ona mama, na usikae dakika 2. Ndio niko na njaa. Naambia chama chama, hajanipikia hadi kitu. Hii maisha gani? Ati ni bibi nilioa. Nikiuliza mara yote nikiwa tu mkabila kwa hii nyumba. Mateso kuwa mkuni. Kuwa mkikuyu kwa hii nyumba hapana. Yaani nasikia.
Mambo baba.
Umetoka wapi?
Nimetoka huko kwa kutembelea rafiki yangu.
Ati rafiki?
Eh.
Mgani?
Yule rafiki yangu wa pale chini, baba kwani umemsahau?
Hebu ingia kwa nyumba angalia mama kama ako. Hii maisha mpaka imenichokesha.
Mama. Mama. Na baba kwani mama alienda wapi?
Hii nyumba tutakaa hivi. Oh, ni stress. Mtoto wangu wake. Shiko.
Hmm?
Kishida. Babako anakona shida sana. Eh? Uso nikikunywa mamako ananiambia mimi ni mlevi.
Shida gani?
Imagine.
Sasa na mama alienda wapi?
Sasa ndio nimekumbuka ati ameenda chama.
Oh.
Eh. Imagine ati ameenda chama. Mimi nimefika tu saa hii kutoka tu Nairobi tao. Ona chapadilisha hadi hii. Hii ni yangu nifanya nayo kazi huko. Kukuja hadi kachai. Nguruwe hazina hadi majani. Kumwambia ananiambia mimi napenda kukunywa. Ati pesa natumanga. Eh? Ati nakusaidia huko kwa nyumba. Sasa inashindwa. Mimi mwenyewe si maji, ati hii area ati hakuna maji. Ama huyu uking'ara hivi vyote. Kori ati uko ni maji nakosanga.
Ai baba, si maji ilipotea.
Ai, hapana, chikoni nini? Ati maji napotea.
Nilipotea baba, baba hakuna maji.
Ulishakatwa hadi mita. Aki mtoto wangu, unajua mimi sina mtoto mwingine, aki mimi nakupenda sana mtoto wangu.
Baba hata mimi nakupenda. Tunapenda mkiwa wewe na mama.
Ai, hapana. Mama, kuna venye anapendelea mtu mmoja. Ila wewe ama mimi. Kwa nini ni madhara kwa nyumba namfanyia? Mimi nikifika stress. Nikifika mimi sijai ona furaha. Na wewe nikikuona mtoto wangu, unajua nikikuona kama nimezaa mama yangu. Nikionanga navumilia hiyo yote kwa mama yako. Juu heshima, juu nimekuzaa kama mtoto wa kike, nimezaa mama yangu.
Eh, baba si mimi na mama tunakupenda baba.
Yeah, hakuna.
Sa baba acha hadi na hizo story.
Aki. Hey.
Baba kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza.
Niulize. Na usinifiche. Unajua nyinyi mnapenda kupitia na huko chini.
Ah,
Usinifiche.
baba,
Na usiongee hapa juu kulombo tola. Hiyo si mimi bado mimi ni mzee. Eh, usiingize sheng.
baba nikikuuliza usinigonge.
Ah, sitakugonga. Unajua mama na sitakugonga. Hebu niambie.
Sawa.
Na usinifiche.
Sikufichi baba.
Sawa.
Eh.
Na natoa mshipi. Na sitakugonga. Na usinidanganye. Niambie.
Baba, nilikuwa nakuuliza kaa kukuwa na boyfriend ni vibaya.
Hey, boyfriend si kama vi. Si vibaya. No ni vibaya. Mimi niko naonaje? Hii shida tunakula. Nataka nikusomeshe. Unaona hii vitu na nini hapa? Eh? Nguruwe, kuku nini? Hizo nataka zikikuwa kubwa zizaane. Nikusomeshe, eh? Hizo zikusomesha nataka uende ng'ambo. Uniambia watakuwa daktari ama nani? Pilot ama?
Daktari.
Aiwa, tunaona. Utakusaidia kijiji yote kama daktari, si ndio?
Mm.
Sasa maneno ya boyfriend aki mama.
Ah, baba
Utagrow hii mapema aki. Ushamaliza form 4 saa hii.
hapana, sina, ni venye tu nauliza ndio nijue kama ni vibaya ama.
Si vibaya. Juu pia mimi nilipitia, wewe pale umepitia, pia mimi nilipitia ngapo. Anikauliza pia mimi baba yangu hivyo. Juu na kurespect na mtoto wangu. Maneno ya boyfriend achana nayo. No kama ni best yako, eh? Na respect, kama ni best yako naweza kubali. No, uniletee rafiki yako. Unajua sijui unaweza niambia maneno ya boyfriend si vibaya na simjui. Nani wa boyfriend yako? Kwanza.
Ah, mimi sina boyfriend.
So umeniambia best. Kwa best you come what?
Eh.
Boyfriend, marriage.
Hapana, si venye nafikiria baba.
Eh, ni nini mama?
Si nilikuwa tu nauliza. Eh.
Aki mama wake. Acha tu ni mama.
Unajua mimi sina mtoto mwingine wacha tu wewe mama. Mi eh?
Baba, siwezi fanya hivyo. Siwezi fanya hivyo mimi.
No, mi natakaje? Bora wako umeniambia uko na best.
Mm.
Eh? Mimi naweza penda uniletee nimuone. Kwani ni ngumu?
Hapana.
Hmm? Ni ngumu kuniletea nimuone.
Hapana.
Shida iko wapi? Wacha kupitia na huko.
Sina si best.
Tena
Ah, nilikuwa tu nauliza baba juu kuna rafiki yangu aliniambia kuwa na nini boyfriend si ati ni kaa best.
Eh.
Boyfriend na best ni kitu nini different siku hizo karibu.
Oh, kwa hivyo ni best.
Eh.
So ukienda hivyo sikatai. Nakubali kila kitu. Na ukaenda upate mabaya. Eh? Mtoto wangu niwe first born. Hmm? Una expect nini hapo baadaye? Eh? Kwa nyumba yetu. Hmm? Una expect nini? Hmm? Mi kwa kitu ya kwanza mimi naangalia masomo. Usome. Ukuwe doctor, daktari. Hmm? Jina kubwa iko huku. Kwa area yote huku ukijulikana. So nataka kuolewa mapema ya nini? Hmm?
Ah, baba sitaki kuolewa. Hata baba time ni kazi naenda, nilikuwa nataka kuendea vitabu kwa rafiki yangu.
Haina shida. Jamaa mimi nakuwa nakupatia roho yangu yote. Eh? Una roho yangu yote. Malo ngai ngai, sawa?
Sawa baba.
Poa.
Si nitakuja utaambia mama.
Na behave na sitaki kusikia na huko. Unajua mimi ndio chairman wa kijiji.
Mm.
Sitaka chairman na unaweza kukubali babako chairman aibike.
Hapana.
Sawa, hebu ingia mama.
Sawa, bye baba.
Hebu ingize hiyo kiti na huko. Sawa, na usikae hadi wewe.
Sikai na naharakisha ni
Acha mimi shughuli ya nini zangu hapa. Hawa nyama. Ona mama, nikuwekee nini leo?
leo.
Tumayai hivi ama?
Eh.
Ah, sawa. Na usikae, si ndio mama?
Eh, sikai.
Wewe rafiki yako na siku moja utajaniletea.
Eh.
Sawa.
Naweza kuja naye leo ni.
Ah, sawa. Love you.
Sawa,
Behave. Enyewe Mungu amepatia familia mzuri. Lakini bibi yangu.
Baba Shiko. Baba Shiko, Shiko gani yako?
Eh. Eh, Shiko. Shiko. Mjapitana eh.
Mimi sijapatana naye.
Hai. Sasa alikuwa hapa.
Sijamuona.
Akaniambia ameenda kwa rafiki yake kuchukua vitabu.
Kwani alienda amekaa aje?
Amekaa.
Mtoto na utaenda kumtolea mtoto mahali ameenda. Wewe ndio unajua kwenye ameenda.
Hey!
Imekuwaje ameenda vitabu na hajafika? Nyumba tutakaaje bila mtoto hajafika?
Mimi mwenyewe umenipata sasa nikitaka kuamuka nikaenda shambani. Kwenda kunini nikapata yangu imetokana. Sasa nanuza mtoto ati hajarudi. Eh? Mama Shiko sikatai. Shida yangu iko wapi mimi? Hmm?
Kwa nini mtoto hajafika?
Wewe mwenyewe hata umepita umeenda kwa nyumba unamuuliza maswali juu mtoto hajafika ako wapi? Sasa mtoto mkubwa. Eh?
Sikatai ni mkubwa lakini hii masaa saa hii ni usiku. Na unaona hajafika. Kwani huyu mtoto ameanza tabia mbaya ya kutembea huku na huku?
Ai. Mimi sijui juu. Juu mimi nilikuoa unizalie watoto. Niangalie wanyama wangu. Hata nashindwaje? Mtoto alikuwa saa hii saa 10:40. Akaniambia ameenda kwa rafiki yake juu kuchukua vitabu.
Nikuulize saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 12. Hata kama mtoto ni mkubwa na saa hii hajafika, imekuwa ameenda wapi?
Sasa wewe mwenyewe, eh? Wewe mwenyewe si uniacha huko kwa nyumba. Ni kweli?
Mimi usiniambie. Huyu mtoto hata kama ni mkubwa tunafaa kujua kwenye yako. Usiniambie, mimi sitaki kusikia hiyo.
Mama Shiko. Eh?
Mpaka tujue kwenye yako hata kama ni mkubwa.
Unataka nikuambia na maspika ama nikuambia na nini? Eh?
Mimi sijui kile utaniambia nayo.
Eh?
Huyu mtoto tunafaa tuwe naye.
Utume damu yangu hii nini? Eh, Mama Shiko.
We, Huku utaingia na huku utakaa kama hakuna mtoto hata kama ni mkubwa.
Mama Shiko, kama mtoto wangu arudi hapa.
Hakuna, hata mimi hapa utakaa.
Kama arudi hapa tunakosana.
Hata wewe utakaa hapa na uingie hapa na leo ukuli hapa.
Anataka huku ni kwangu.
Kwako na utakaa.
Nilikuwa unioe ama?
Utaingia.
Atizaingia kwangu. Tabomoa hizo mabati zote. Mwanapa mtalala.
Supomoe, pomoa saa hii.
Hebu enda utafute huyo mtoto Shiko haraka haraka.
Wewe ndio unafaa kwenda kumtafuta.
Enda bwana mtafute.
Siendi, wewe ndio baba unafaa kumtafuta.
Enda umutafute. Sitaki pressure zangu.
Siendi, siendi na hapo usikii.
Usitake nikutume dawa zangu za pressure hapo uniletee. Usi hapa uko sawa. Unasikia mama Shiko?
Hakuna, siendi.
Na usithubutu kunitupia mdomo mimi.
Mimi nataka mtoto ni mkubwa.
Mimi ndio shingo hii nyumba bana.
Wewe ndio shingo ama kichwa?
Ati kichwa. Hey, mama Shiko. Hey.
Wewe si ndio kichwa ama wewe ndio?
Wewe ni kama unielewi.
Mimi ndio shingo na wewe ndio kichwa.
Unakaa nimeshika ni
Huyu mtoto anafaa saa hii awe kwa nyumba kama ni mkubwa. At least umpeleke college awache kunini kutembea.
ati kodi yako wapi? Na mama Shiko mpaka una wewe tumetoka Mama Shiko, nakuuliza aje?
Situkosane saa hii. Tukosane saa hii.
Eh, kwangu unakuja nilikuwa unipange ama nilikuwa nikupange? Eh?
Tutapangana.
Kwangu kama uniletei hapa. Eh? Hii nyumba ukae na ulali. Unashika? Eh? Bwana nitafutie mtoto. Bali unajua rafiki wake anatembelea. Mimi unaniambia ati anashinda kwa nyumba. Eh? Ati sijui juu oh, nini? Saa hii bwana nitafutie Shiko wangu saa hii.
Wacha niende nikaangalie kwa kina Jane.
Unashika?
Rafiki yake.
Na uhakikisha umekuja naye wewe.
Na nini?
Eh?
Umeniona Shiko?
Nimemuona akipita. Hata hebu kama kiasi nikuonyeshe kwenye anaendanga. Namuonanga akienda. Unaona pale kwa gate ya blue? Eh. Hapo kwa hiyo ya mabati. Anaendanga hapo, namuonanga akienda hapo kila siku.
Sasa.
Eh.
Shida.
Kuna shida?
Kuna shida kuniambia hajafika kwa nyumba.
Leo hajafika kwa nyumba. Wa, enda basi ubahatishe. Unaweza mpata. Eh?
Leo nikienda hivi nitampata.
Eh, ukienda unaweza mpata juu sijui kama alishatoka, nilimuona akipita masaa ingine tu.
Eh.
Eh.
Sawa.
So unaweza tu jaribu tu uone kama utamuona.
Sawa.
Haya.
Nguo zangu kui. Ji.
Baba Shiko.
Eh, sema.
Nimekuwa nikuambia huyu mtoto ameharibika na usikii. Sasa nimesikia anaenda kwa soko ya mama mwingine hapa. Wewe toka tu kwa tafute mtoto.
Saa hii mimi mwenyewe nimekutuma saa hii uniletee Shiko hapa. Ule ameenda.
Nimekuwa nikuambia ameharibika na usikii.
Ati ameharibika na nini?
Eh. Sasa uko na marafiki anaenda kwa soko ya mama mambo yako, toka tu ukatafute mtoto.
Hey, ati marafiki.
No, harakishe.
Sa umemuona ama umesikia?
Katafute mtoto. Mimi nimeambiwa anaenda hapo kwa soko ya mama Wamboi.
Oh, hapana, sikiza hapa mama Shiko. Kuna kuambiwa na kuna kuona. Umesikiza ama umeambiwa ama umeona?
Nimeambiwa anaendanga hapo kwa soko ya mama Wamboi. Toka tu ukatafute mtoto. Twende ukatafute mtoto.
Mimi wewe mama Shiko nikwambie hii unanisumbua ati akili ati wewe. Kama ni wapi? Eh? Mama Shiko.
Huku.
Wapi?
Kule.
Ati kule wapi?
Huku.
Huku wa kwanza wapi? Eh? Hii wewe mama Shiko unasema nini wapi? Eh? Eh, kijana mzuri sana.
Habari zenyu? Ni nini? Kuna shida?
Unajua tunatafuta Shiko.
Shiko ndio nani?
Mama ati nani huyo? Shiko, mama Shiko ananiambiaje ati Shiko ati haonekani.
Sasa hiyo inanihusu na nini? Shiko ni nani huyo? Na nyinyi ni nani kwanza?
Ati nani huyo?
Kuli mnaingia aje na kuli geti jafungwa?
Ati geti cha funguo.
Mnaingia aje kwa wenyewe?
Hey.
We, tunataka Shiko. We ndio tunaambiwa uko na Shiko.
Shiko ndio nani huyo?
Si Shiko mtoto wetu kwani unasikia kama
We.
Sasa mtoto wenyu mimi siwajui, ndajua aje mtoto wenyu?
tunasema nini?
We, mshaye kutoa Shiko. Tutaki mambo mingi, wewe ndio uko na Shiko.
Wazazi mtanionyesha mambo. Sasa huyu Shiko ndio nani huyu?
Shiko, mama Shiko.
Ako huku ndani.
Huku ndani mimi naishi huku ndani peke yangu.
Ati peke yako.
Na mbona hutaki tuingie?
Kijana, wacha kucheza. Umri yangu unaona kama mimi ni mtoto
Mnaingiaje kwangu na siwajui?
Ako huko, umemficha huko.
hapa ni nini?
Nimeficha huku hakuna mtu.
Ako.
Wewe.
Tafadhali tokeni nje. Ama
Ati?
Hatutaki, tunataka Shiko.
ndaita polisi.
Ah, si umuite. Eh?
Huku naishi peke yangu na niko peke yangu.
Ati unaishi peke yako. Aje? Wewe si samaki, ati unaweza ishi aje peke yako huku?
Aje na si kwangu.
Ati Shiko ni nani? Unataka kusema?
Sio mimi simjui.
First born wangu. Ati umjui?
Hii inanihusu na nini?
Ati wewe, mama Shiko.
Ana msilete kelele kwangu tafadhali.
Umeelezewa wapi?
Ona, tokeni nje.
Hapa.
Umeelezewa wapi?
Hapa.
Sasa kama wewe
Huyu kijana jua
Ndio huyu.
ako.
Ndio huyu.
Eh? Shiko. Eh? Uko wafani kwa kijana.
Baba.
Wewe kuja hapa wewe, tutatuambia. Eh?
sikiza.
Vitabu. Hii ndio shule.
Mi
Eh? Hii ndio shule.
Hapana baba, si vitabu.
Eh? Hii ndio shule.
sikiza.
What? We.
Huyu anaitwa Juliet.
Ati Julius.
Alikuwa mimi ni mwalimu wake.
Wewe ni mwalimu?
Sikiza. Anaitwa Juliet.
Eh.
Mimi ni mwalimu wake.
Eh.
Alikuwa amekujia vitabu. Sasa jibu ukiuliza wa Shiko, Shiko ndio nani?
Vitabu.
Mimi najua anaitwa Juliet, ni mwanafunzi wangu.
We.
Huyu ni Shiko na ni mtoto wangu.
Unaniruka baba. Huyo si baba, huyu si mwalimu wangu.
Hebu ngoja, mama Shiko, hebu mwachilie. Nakuuliza aje? Ukuja kwa nyumba umeendea nini?
Baba, mimi nampenda. Huyu ndio nilikuwa nakuambia.
He, vitabu ndio mapenzi. Eh?
Baba, mimi nampenda.
Mimi ni mwalimu wake, alikuwa amekujia vitabu kwangu. Mimi najua anaitwa si ndio, si mimi ni mwanafunzi wangu, mimi najua anaitwa Juliet.
Mama Juliet. Ati mwanafunzi wako.
Juliet Wanjiku.
We, Shiko.
Sasa mimi nashangaa.
Kwani jina ulitoa ngapi? Mimi sijaisikia Juliet. Vitabu ni huku.
Hapana baba, si mimi sikuwa nakujia kitabu, mimi nilikuwa nakwambia ukweli baba.
Unasikia mama Shiko? Unasikia mama Shiko sasa shida ya nyumba ni gani?
Lakini nilikwambia huyu mtoto ameharibika, ukaniambia aje?
Eh?
Uliniambia aje? Huyu mtoto nilikwambia ameharibika. Na wewe kijana unafanya nini na mtoto wangu?
Eh?
Mama, huyu ni wangu, mimi nampenda.
Mimi ni mwalimu.
Hakuna kumpenda, unafaa uende shule.
Ati ni mwalimu wapi?
Wewe kuja hapa.
Kuja hapa wewe. Eh? Shiko. Eh?
Wewe kwa nini unaharibika?
Hii tabia gani wewe?
Kwa nini unaharibika?
Eh? Hii tabia gani wewe?
Tabia gani uko nayo?
Ni kukanya. Hii tabia gani?
Baba, sitarudia, sitarudia.
Eh? Hii tabia gani? Ni
Ah, wachana na hiyo simu chako. Acha tuende tukamuongeleshe.
Eh? Yule maka mnanikalizia kwa nyumba yangu sana.
Acha tumuongeleshe usimchape.
Eh? Eh?
Msichana anataka kuongeleshwa pole pole.
Wewe pia unajua kwanza
Ah ah, wacha tumuongeleshe, twende kwa nyumba tumuongeleshe pole pole.
eh? Ati kwa nyumba?
Eh, tuongelee kwa nyumba.
Wewe ujichunge. Unasikia?
Ah ah, sio tumuongeleshe pole.